Katika kaunti ya Mombasa, washikadau wamebuni mashindano ya michezo mbalimbali ikiwemo voliboli kama njia mojawapo ya kuwaelimisha vijana kuhusu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Wakizungumza katika wadi ya Changamwe, kaunti ya Mombasa, imeibuka kuwa baadhi ya vijana wanajihusisha na magenge kutokana na ukosefu wa ajira. Haya yakijiri, mashindano hayo yalieneza uwiano baada ya kuleta pamoja timu za jeshi la anga na jeshi la wanamaji ili kujumuika na vijana kueneza amani nchini. Timu ya jeshi la anga iliwapiku wenzao wa jeshi la wanamaji seti 3-1. Katika kitengo cha kinadada, jeshi la anga lilicharaza timu ya kinadada seti 3-0.
Nimeona vijana wengi hapa Mombasa wameingia mambo ile ya mihadarati. Vile vile kuna hiyo mambo ya insecurity katika hiyo Mombasa County saa hii kidogo inatusumbua. Vile vile ni nani katika mambo ya sports, one of the factors that promote the national unity. Saa hii kidogo unaonekana kuna hiyo ya mvutano kati ya serikali kuu na vijana. So ili sasa vijana hata ile game tumeandaa hapa, kuna teams kutoka hizi forces kama Kenya Army wako hapa, tuko na timu ya Prisons wako hapa na Kenya Air Force wako hapa. Inamaanisha sisi sote wa Kenya tuko pamoja, ili tu wale wanatugawanisha ni wanasiasa tu. Kwa hivyo mimi naomba vijana tuwashiriki ile mchezo ya volleyball, haswa hapa kaunti ya Mombasa tuko na ofisi ambayo iko active ina sponsor kila mwezi tournament ya volleyball.
Kwa jumla tumekuwa na timu 24 tukiwa na timu 8 za wanadada na shule 3. So umekuwa mchuano mgumu sana kupata mshindi mpaka saizi, na imekuwa sponsored na mmoja wetu ambao pia iko kwa mwanachama wetu ambao ni SOS Deputy. Na hii yote ni kusaidia vijana ku avoid mihadarati, ku create awareness, na pia iko na extravaganza ndani. Apart from volleyball tumeongeza activities zingine ndani. Tuko na draft, tumekuwa na tug of war. So itakuwa ni kalenda ambayo inachezwa kila mwaka. Hii ndio mwaka wa kwanza inachezwa, na specifically mwezi wa 8.